Kaka yake, yani tutapenda tuwe naye. Unajua yani ibaki huku vitu vingi, lakini huku shughuli ziendelee. Ndio Wanigeria wanafanya hivyo. Kwa sisi tutafarijika sana tukiwa naye, tukafanya shughuli pamoja pale. Kwa sisi tunataka tuwashirikishe kila mtu. Sasa hapo kuwepo ratiba. Kiba sio msanii mdogo, msanii mkubwa nchini. Inawezekana akawa uko busy na show zake mwenyewe. Akitupa fursa hata show moja tutashukuru. Watu watafurahi kuona bwana kuna show moja niko mimi na yeye na nini, unajua hivyo. Itakuwa safi sana. Au vipi bwana? Ndio.
Na wasanii wenyeji labda kama Harmonize.
Mtu kama Konde au vipi bwana? Naniliu. Yani unajua lazima tutumie akili kwenye vitu tunavyovifanya. Kuna wakati wa kufanya comedy, alafu kuna wakati sasa lazima tufanye vitu vya kinchi.
Safi.
Na tamasha limekaa kinchi, na at the end of the day sisi ni Watanzania. Yani mambo ndio maana wakati mwingine unaweza kumkuta huko bwana Ahmed Ally yupo na Manara zungumza mfano nini. Yani vitu vya kazi baki kazi, vitu vya yani tusifanye vitu vya pesa, tushirikiane kwenye mambo tofauti tofauti. Ndio Tanzania huko hivyo, ndio maana ya muziki. Ndio wenzetu pia wapopo wanafanya vitu kama hivyo. Tusichukulie vitu personal, utakuwa ushamba tunafanya. Yeah.
Sawa, la pili nikimaliza, kuna jamaa alikuuliza comment yako kuhusiana na mechi ya jana ya Simba jana na ukapongeza. Lakini nakumbuka hatukuona msanii kutoka WCB. Wewe kama bosi wa WCB, hiyo imekaaje? Kwa sababu Zuchu aliandika, alionyesha kwamba alitamani na kama angepewa chansi angefanya balaa kuliko ile show ambayo alifanya nyuma. Kutokuwepo wasanii vipi? Ni kibiashara ilishindwa ama kwa sababu Diamond kaenda Simba, kaenda Yanga, basi wote wamehamia Yanga?
Hapa kwanza nitakwambia ukweli. Wasafi wengi Simba. Pale ofisini pale kuna watu wa Simba na kuna watu wa Yanga. Lakini unajua kwa sababu sisi tushaingia pale kwa kuna wa Simba, kwa kuna Mbosso Simba, Zuchu mwenyewe ni Simba, So watu wengi pale Fumbwe Simba lialia, security wangu mwenyewe Onesmo Simba lialia, Kimu ndo usiseme. Ushaelewa? Na alikuwa anatakiwa Mbosso pia kuperform, lakini nadhani tu mambo ya ku negotiation na nini. Kwa hiyo mambo ya mipira ni vitu tunafanya tu kwa furaha, sio vitu eti personal, eti mimi kisa niko Simba au mimi niko Yanga, mwingine asa hapana, hapana. Hiyo ni vitu vya mtu na sisi hatuzuii hivyo vitu kwa sababu mwisho wa siku it's for fun. Yaani tusichukulie vitu serious. Sio kwa makini. Kwa hiyo hakuna mtoto ambaye alizuiwa, hakuna mtoto ambaye alikatazwa, hapana. Na nafikiri walikuwa kwenye mazungumzo na Mbosso walikuwa wanatakiwa kuperform. Nadhani nilipoona ngamia nikasema pengine alikuwa anaingia na Ahmed kwenye ngamia ile. Naelewa vile. Na ndio maana umeona hata Ahmed ilikuwa imewekwa nyimbo ya Mbosso. So Wasafi kuna watu wengine wako Simba, kuna watu wengine wako Yanga. Kikweli sio ukweli kabisa. Lakini mimi kwa sasa hivi nipo Yanga, sio muongo. Hii ni kweli kabisa.
Na jina lako la Simba.
Hata Simba si jina. Simba jina mnyama. Nikisema Simba namaanisha mnyama.
Na umesikia huo wimbo mnyama wa Alikiba, lakini mle ndani akasema sio mnyama.
Mzuri. Wimbo wake mzuri mashallah. Naupenda kiukweli. Tumpongeze kwenye hiyo. Kweli.
Uliona ina chembe chembe ya madongo yote kwako?
Sasa unajua ilivyo sisi watani wa jadi. Kwa hivyo vitu hivyo ni vya kawaida. Unaposikia bwana Diamond kamuimba vitu Ali au Ali kamuimba Diamond, ndio utani wa jadi wenyewe, ndio kunogesha sanaa hivyo. Lakini wimbo mzuri mimi niliupenda sana. Na ungefika kwenye trend namba 1 ningesema kwa sababu nimetajwa. Yaani nilikuwa nishajipanga. Niliona umefika namba 2 nikasema huu utaenda namba 1. Ukienda namba 1 nilikuwa nishajipanga namna kutoka. Cha kwanza ningesema ule wimbo ni wa Simba. Kwa hiyo kuna watu wengine Wasafi wameupushi kwenda. Yaani nilikuwa nishajipanga kujitetea. Asingechomoka.
Diamond, mimi napenda pia kuko.